Kiukweli trading kupata discipline ni kitu kigumu sana, yaani ile kwamba mtu unapata hasara na bado unaweza kujicontrol, unapata faida unaweza kujicontrol na unaweza kusimamia ile misimamo ambayo umeipanga. Mtu haupati trade na hauchukui kweli trade, unapata hasara mbili tatu na hau revenge, it is very tough. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kinafanya tuseme trading ni ngumu kuliko almost kila kitu ambacho kipo duniani. Ukiangalia zile rates za watu kuwa successful kwenye career, yani ukitoa basketball, nadhani trading inaweza ikawa inafuata pale, kwamba ni kitu ambacho ni kigumu sana mtu kufanikiwa. Kitu gani kinafanya watu wasipate matokeo? Ni hiyo kwamba barrier to entry, mtu anaweza yote akaingia, lakini tukija kwenye what it takes kupata matokeo, hii ambayo sasa ndio hii discipline tunaiongelea, sio kila mtu anaweza akafanya. Sasa ushauri wangu ni nini? Ushauri ambao hata mimi mwenyewe at so many points nimekuwa nautumia ni kwamba mtu jicommit kuweka discipline kwenye vitu vingine hata nje ya trading, na sio tu kwamba useme nitakuwa disciplined. Tafuta vitu vingine ambavyo vina require very high discipline kuvifanya, alafu jicommit kwamba nitavifanya hivi vitu na nitapima daily kwamba nimefanya discipline kiasi gani kwenye hivi vitu. Ukiweza kufanya hivyo, inakujengea urahisi sana kutengeneza discipline kwenye trading. Kwa sababu gani? Discipline ni kitu ambacho yani sio kwamba mimi nikogo discipline kwenye kitu fulani tu, yani huku ndo nikipanga vitu waga navifanya. Mara nyingi discipline unakuta mtu kama sio disciplined, yani hiyo sio disciplined mazima. Kama mtu ana discipline unakuta ana discipline kwenye almost kila kitu. Kama kuna vitu vitampiga chenga, unakuta ni kwa mtizamo wake. Kisa kwa mtizamo wake namaanisha kwamba unaweza ukakuta mimi naona kuna kitu fulani, yani hichi kitu kinanisumbua, lakini katika kumwelezea mtu mwingine, mbona hiyo ni kawaida, yani hapa discipline yako ni nzuri kuliko 99% of people. Kwa mfano kama mimi kuna vitu ambavyo nishavichagua. Nimechagua gym ambapo najua ni kitu kigumu sana kukifanya. Nimechagua kusoma vitabu, najua pia ni kitu kigumu sana kukifanya. Na najua kisa kwamba itani require extra efforts, kwamba naweza nikasema leo nataka nisome kitabu lakini bado nisisome. Kama vile tu kwenye trading ambavyo mtu unasema leo nataka ni manage risk vizuri, na bado ukishaweka tu trade moja ukabadilisha mawazo yote. Kwa hiyo ni kitu the same. Kwa hiyo the effort ambayo utaitumia ukishakuwa disciplined kwenye vitu viwili, vitatu, vinne, vitano, kwenda kuiapply kwenye trading the same efforts inakuwa ni rahisi sana. Lakini mtu ukitegemea kwamba wewe maisha yako yote yani kumanage pesa.